Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Karibuni tena ndugu watazamaji wa idhaa ya Horizon katika tanbihi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, tungali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaendelea kukumbushana fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo likiwa tuweze kufaidika na baraka nyingi na fadhila nyingi ambazo ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo hii tungependa kuzungumza na kukumbushana juu ya umuhimu wa dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na uzito wa dua kwa mtu aliyefunga. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya alizotuteremshia baada ya aya zinazozungumzia juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake katika hii aya, pindi watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, basi waambie kuwa mimi niko karibu na wao na ninajibu dua ya mwenye kuniomba. Kwa hivyo niombeni na mimi nitawajibu inshallah. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yuko karibu, tumuombe dua na atatujibu. Na ukiangalia hizi aya zimekuja, hii aya imekuja baada ya zile aya zilizoteremshwa kufaradhisha saumu ya Ramadhan na kueleza taratibu zake za kufunga. Ulama wafasiri wa Qur'ani wakasema hapa inatilia mkazo masala ya dua au umuhimu wa dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila wakati inafaa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani dua ina uzito zaidi. Leo hii tungependa kukumbushana maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha umuhimu wa dua na uzito wake kwa yule aliyefunga. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lis-saimi inda iftarihi da'watun mustajaba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika kwa mwenye kufunga wakati wa kufungua kwake saumu yake, basi ana dua ambayo ni mustajaba, dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitakabal. Mwenyezi Mungu ametuahidi, uduuni astajib lakum, niombeni, niulizeni mnachokitaka na mimi nitawajibu. Basi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia miongoni mwa nyakati ambazo dua ya mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mustajaba ni wakati wa kufungua mwadhini. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unanitizama wakati huu na unasikiza nasiha hii, wakati wa kufuturu, kwa nini tupoteze fursa hiyo ambapo tumeambiwa wakati huo dua ni mustajaba? Kwa nini tupoteze wakati huo? Labda tunazungumza mazungumzo yasiyokuwa na faida, na huenda ikawa ni mazungumzo labda anaweza hata kuathiri saumu zetu, huenda ikawa ni mazungumzo labda yana dhambi ndani yake, ili hali ya kuwa tumeambiwa hii ni fursa ya dhahabu, fursa dhahabia, fursa ambayo hutaki kuipoteza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ametuahidi na kutuambia huu wakati wa iftar dua yako ni mustajaba. Kwa hivyo unaingia miongoni mwa watatu ambao tumeambiwa katika hadithi nyingine dua zao ni mustajaba. Wa kwanza ni mzazi, dua yake ni mustajaba anapomwombea mtoto wake. Mwingine ni musafir, dua yake ni mustajaba. Na hapa tumeambiwa asaim, aliyefunga, dua yake ni mustajaba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tusipoteze fursa hii ya kujibiwa dua pale ambapo inafikia wakati wa kufungua, na haina maana kuwa tungoje mpaka wakati huo ndio tufanye dua, lakini hasa huu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja Kama ni wakati na ni fursa ya kujibiwa dua. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wakati wa iftar tunapofungua, chukua muda muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujibu dua zako. Kumbuka hakuna mtu ambaye hana mahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie pia tuna ndugu zetu mahali kama Gaza wana matatizo mengi sana. Silaha yetu kubwa kuwanusuru ndugu zetu ni dua, na dua kuombea wakati kama huo ni mustajaba. Kwa hivyo tujiombeeni sisi wenyewe, tuombee na wengine, tuombee walio na maradhi, tuombee waliokwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarahamu, na tuombee ndugu zetu katika ulimwengu ambao wana mitihani kama vile ndugu zetu Gaza, na dua zetu ni mustajaba. Hii ndio tanbihi yetu siku ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.